Okay, zaidi ya watu 70 wamefariki na wengine wengi hawajulikani walipo baada ya mafuriko na maporomoko ya ardhi kuyumba baadhi ya maeneo nchini Indonesia na Timor Mashariki. Msemaji wa idara ya kupambana na majanga ya Indonesia, Raden Djajat, amesema kuwa mafuriko hayo yalisababisha maafa makubwa yamesababishwa na mvua zinazonyesha nchini humo, ambako waokoaji wanaendelea na jitihada za kusaidia watu walioathiriwa na mafuriko hayo. Waokoaji wanasema nyumba nyingi, barabara na madaraja yamefunikwa na matope na kufanya hali kuwa ngumu kwao kujaribu kufikia maeneo yaliyoathiriwa zaidi mashariki mwa kisiwa cha Flores cha Indonesia. Maafisa wa uokoaji wanasema huenda idadi ya waliofariki ikaongezeka, kwani hadi sasa watu zaidi ya 40 hawajulikani walipo. Kwa upande mwingine, maelfu ya watu wamekosa makazi baada ya nyumba zao kusombwa na mafuriko hayo.